Vipi, sijakuona leo kazini?
Kazini nilikuwepo, hatujaonana tu.
Yo.
Ila kuna barua tumepata pale, na barua kama watu watano ambao tunatakiwa tutoke kidogo nje ya ofisi. Sijajua kama na mwenzangu sijui umepata.
Na mimi nimepata barua hii hapa, maana hata bado sijafika nyumbani.
Ah, na wewe umepata?
Mm. Hii hapa.
Ase kweli tuko pamoja, kwa sababu na mimi yangu ndo hivi hivi.
Tuko pamoja. Oh.
Tuko pamoja se. Ila vipi kuhusu safari, umefurahia au inakuwaje?
Kiukweli mi hii safari kwa kweli inaniwia vigumu, japokuwa mi pale kazini unajua nishasafiri mara nyingi kikazi, eh? Nishaenda sehemu tofauti tofauti, ila hii ya sasa hivi kidogo inaniwia vigumu kulingana na mazingira ya familia yangu, ila sina jinsi, ndo mambo ya kazi.
Sawa.
Sasa nitafanyaje? Lazima niende.
Ah, sawa. Ah, ila kwa upande wangu mimi nahisi kama furaha, yaani nasikia furaha sana kwa sababu sijawahi kutoka ofisini pale, sijawahi kutoka hata mara moja. Mi naifurahia kusema kweli hii safari.
Vizuri, ni vizuri sana. Sema tu mimi kidogo, yani naniwia vigumu, ila sina jinsi. Ila wewe kama umeifurahia basi congratulations.
Sasa wewe mbona kama unakuwa kama unanitisha mimi kwa sababu ulishaenda, alafu mimi ndo mara yangu ya kwanza naweka furaha mbele, hapo unaniambia kidogo kama
Hapana, yani mimi nimesema hivyo kulingana na mazingira ya familia yangu. Haiko, familia yangu haiko sawa. Kwa hiyo naona kama vile nikitoka sijajua familia yangu nitaiacha kwenye mazingira gani. Ndio maana nasema hivyo. Ila lazima niende kwa sababu ni mambo ya kazi.
Ni kweli huwezi kuipinga ofisi hata siku moja.
Yeah.
Kwa sababu ukiipinga ofisi ni yani kama unakataa kazi.
Yeah, ni kweli.
Na watu wanalilia sana kazi, wanatafuta nafasi kama hizo na wanakosa.
Mm.
Kwa hiyo pambana Winnie, wewe twende tu hiyo safari. Mimi kiukweli nimeifurahia sana safari.
Sawa. Vizuri.
Furahia sana.
Vipi, unatumia?
Yale mambo yetu kidogo ya mawenge mawenge, kwa leo mi naomba niletee kama hiyo tu labda.
Na wewe umezidi jamani, punguza.
Hamna wewe hapo tumshtue tu hapo, kama ikiwezekana nipate kama hiyo ni pozi pozi tu. Leo leo sipigi vile vitu vyangu.
Haya. Dada, tunaomba Pepsi. Mhm.
Nipe ripoti zingine.
Yaani ofisini pale hatuonani kabisa jamani.
Sasa ile ujue unakuta maana nimeagizwa huku, wewe unamjua mwenyewe bosi wetu jinsi alivyo.
Yeah, kweli.
Bosi jinsi alivyo na akining'ang'aniaga yule, mara twende hivi, mara hivi, mara hivi. Kwa hiyo sasa unajua tena tunatetea kazi za watu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima unakuta tunapishana.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo ine. Kama hapa tulivyokutana basi tuko kwenye furaha sasa.
Eh,
Fungua tu.
karibu.
Haya, asante. Shukuru sana. Shukuru sana.
Mm. Wow.
Umeenjoy?
Ah, kwanza niache kwanza mama. Haya, kilichokufanya leo uvae msuli ni nini?
Unajua leo nilipita pale Kariakoo.
Ehe.
Nikasikia 2002 2002, nikasema awe hizi unauza shilingi 8,000 Kariakoo. Nikasema leo naitupia, mke wangu akija nimfurahishe mke wangu. Kashe heti. Sasa wewe tena.
Wah, haki ya Mungu walai.
Vipi lakini?
Safi.
Za majukumu.
Ah, za majukumu nzuri tu.
Pole na kazi mke wangu.
Asante, pole na wewe.
Namshukuru Mungu.
Ah, kiukweli sikutegemea kama ningefurahi.
Binafsi napenda kufurahi. Yaani mimi napenda napoona tabasamu lako kila itwapo leo.
Asante mume wangu.
Nakupenda eti.
Nakupenda pia.
Okay.
Ah, unajua nimetoka huko kazini na mawazo kibao. Ila nimefika hapa yamekwisha.
Unawaza nini mke wangu?
Ah, wewe acha tu mume wangu. Pale ofisini kulikuwa na tetesi tetesi za watu kutoka nje ya ofisi kwenda kufanya kazi. Sasa sikujua ni akina nani. Ila sasa kumbe na mimi nipo kwenye hiyo listi. Ndio unavyoiona hii barua. Tumepewa barua.
Oh. Eh. Se? Pole. Na hongera.
Asante, japokuwa mimi kiukweli hii safari sijaifurahia sana kulingana na mazingira hapa nyumbani yalivyo.
Amna.
Unajua huyu mdogo wangu huyu nahisi nikitoka hata naona kama atazidi kusumbua zaidi.
Okay. Nikwambie kitu mke wangu. Ondoa hofu. Ondoa shaka. Unajua mimi cha kwanza nilichofurahi ni hicho. Ni kwamba tayari amezoea mazingira. Hii taarifa sisi tulikuwa tunaijua kwamba muda wote unaweza kufanya ukaondoka, japo hatukujua kama nawe ni miongoni mwa watakaochaguliwa. Lakini kwa sababu tayari ishakuwa hivi, mimi siwezi kuzuia mambo ya ofisi.
Kweli mume wangu.
No way out. Na nimeona hapa, nimeona tarehe ngapi? Afu sio mbali, kesho tu, kesho kutwa sijui. Kesho kutwa.
Mm.
Du.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, moyo moyo unauma.
Naipenda sana ngozi ya rangi yako. Na ndio maana mimi sikupenda mwanamke ambaye anajichubua. Nikaona ngoja niwe mwanamke mweupe ambaye hatumii mafuta.
Okay.
Natural skin.
Umeanza.
Beautiful lady.
Umeanza.
Mama la mama. My number one. Be careful. Kwa makini kuna kukwenda. Jua kabisa umemwacha mumeo. Anakupenda, anakuthamini, anakujali. Na mimi naelewa kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha, kuna vishawishi vya hapa na pale. Lakini mimi nakuamini. Yaani sina wasiwasi nawe kwa sababu siwezi kukulinda. Hata nikuja na nyenzo za kukulinda ni uongo. Hata nikutumia walinzi wa kulinde uongo. Kama nafsi yako ni ya kufanya vitu viovu, bora vitu viovu. Lakini na imani roho yako,
Upo wewe tu.
nimesikia roho yako inanena mema.
Usijali mume wangu. Niko makini sana juu ya ndoa yangu. Siwezi nikafanya ujinga wote.
Si Skola hii taarifa ataipokeaje? Na imani hujaongea naye.
Bado sijaongea naye.
Na imani ataipokea vizuri kwa sababu pia nimeshamfundisha kupika, nimeshamfundisha kufua, kwa nadhani atahimili hivyo vitu vyote. Kikubwa tu nitaendelea kumsisitiza asikusumbue.
Ni chumbani. I love you. Chimama.
Ehe.
Haga.
Ehe.
Mtu mwenye shepu lake.
Asante. Unajua mdogo wangu nakupenda sana. Afu punguza kudeka. Unadeka sana.
Okay.
Kwa unataka kuniambia huwa nakukera?
Hapana, haunikeri ila umezidisha kudeka. Unajua hata mama umdekeage hivi.
Siongei na wewe.
Acha kuwa hivyo bana.
Sitaki, wewe umesema nakukera.
Haunikeri ila tu umezidisha kudeka. Punguza kudeka.
Sasa mimi napunguzaje hapo?
Unapunguza pale yale yote nilokuelekeza yale ya kuwa jasiri. Ndio pale utakapopunguza kudeka.
Haya, kuwa jasiri. Niache kudeka na msumbo wa dada. Siwezi bana.
Haya bana. Sasa mama, mimi jana bana nimepata barua ya ofisi. Inabidi nitoke kikazi.
Yaani kumbe unaniambia hapa niache kudeka niwe jasiri. Una barua ya kusafiri.
Hapana. Sio kwa sababu hiyo. Mimi nakwambia mapema ili nikuage kwa sababu nisije nikaondoka tu vup ukaona dada anakudharau. Ndio maana mimi nakwambia mapema kabla sijatoka.
Unaondoka lini?
Hapa ninavyokuambia kesho natakiwa niondoke.
Unaniambia je leo alafu unaondoka kesho?
Mimi mwenyewe barua nimeipata ghafla ghafla mdogo wangu.
Dada wewe naye wewe bana wewe. Alafu unarudi lini?
Sitakaa muda mrefu. Nakaa siku chache tu.
Sawa, siku chache lini?
Siku chache mdogo wangu, sitakaa muda mrefu. Kwa sababu najua nimekuacha wewe peke yako. Kwa lazima.
Hivi unajua kuwa pia nakujua eh? Nakujua vizuri ujue. Yaani ukishaniambia siku tatu, hapo tayari umeniwekea siku za kibongo hapo.
Hapana, sijakwambia, mimi sijakwambia siku tatu. Mimi nimekwambia nakaa siku chache.
Okay.
Lakini najua hapo ni za kibongo. Siku chache. Kwa nini usiziseme kama ni mbili, tatu?
Sasa ile ni kazi, siwezi kujipangia mimi mwenyewe, tunapangiwa na bosi. Nini sasa?
Sasa mimi nabaki na nani?
Shemeji yako si yupo?
Alivyo mkali.
Hapana shemeji, yaani shida ni wewe, yaani shida wewe unashindwa kwenda na mifumo yake. Ila ungeenda na mifumo yake, haki ya Mungu nakwambia mdogo wangu, ungeenjoy wewe. Yaani ungeenjoy mpaka yaani sijui ungekuwaje. Ni vile tu wewe unashindwa kumsoma shemeji yako alivyo.
Yule asomeki, haeleweki.
Wewe si bado na akili za kitoto ndio maana unasema hivyo.
Asizo za kikubwa nazipata wapi ili nizitumie siku ambazo utakuwa haupo?
Bwana ni masuala madogo tu. Yaani wewe usihangaike kumfuatilia. Wewe hakikisha tu vitu vyote nilivyokufundisha vile unafanya kwa wakati. Hamtagombana hata kidogo. Sawa mama.
Siongei na wewe.
Tena.
Sitaki kuongea na wewe chochote.
Nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Eh, oh, ah, eh, eh, eh.
Pokea simu.
Halo?
Eh, mambo.
Poa, vipi udugu?
Safi mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Shoga yangu nina ubuyu.
We,
Yaani ndo kwanza unatoka jikoni.
usiniambie.
Uko wapi kwanza?
Nipo hivi nyumbani.
Hey. Sasa shoga yangu. Hapa. Hebu tu ufanya uje tu kwanza. Maana nikikwambia kwenye simu ya maelezo yatakuwa marefu.
Nachelewa shoga yangu. Nakuja sasa hivi. Sana. Nikisikia ubuyu akili yangu yote inaruka.
Sasa hivi, yani usichelewe, nakusubiri.
Nakuja mama, nakuja.
Ukifika pitiliza chumbani kwangu moja kwa moja, sawa?
Poa poa.
Haya. Jamani mimi.
Wewe tulia hapo. Yaani Lizo unazinguaga tu hapo. Nimekwambia fanya haraka ndio unakuja sasa hivi.
Sasa mwana, si ndio nishafika mama jamani.
Ah, wewe unazingua bwana. Ukiambiwa haraka unafanya haraka. Watu tuna mambo mengi.
Basi ameisha kalia chuma. Ah.
Tuondoke mwendo wa fisi.
Poa.
Yaani fanya haraka. Tembeza chuma mwendo wa nyoka. Odi mpaka ndani.
Kweli una mbio.
Mbele ya ubuyu tena. Bila kuchelewa. Niambie sasa.
Sijui hata nianzie wapi kwanza, maki nina kimuhemuhe.
Hapo hapo anzia.
Nianzie hapo hapo. Sasa shoga yangu iko hivi. Yaani michezo yote niloifanya leo imekuja ofa.
Okay.
Unajua ofa kubwa?
Ofa gani hiyo?
Ofa kabambe Mbezi haifiki.
We, mbona ukalie vizuri?
Bwana wanasema mkunaji kapata pele. Dada linaniwasha.
Hey.
Shida iko wapi? Kwenye kukuna.
Mkunaji huna.
Mkunaji mimi, lakini sasa kwenye kukuna mimi mvivu. Sasa story imeanzia hapa. Leo dada kani surprise.
We.
Surprise. Moyoni najisikia sijui najisikiaje. Kwa hivyo kapata safari ya kikazi. Semaga ehe.
Hey. Yaani naona nikitoa sauti nitazimia.
Unaye. Kwanza tusiongee kwa sauti. Sija kanisikia. Shosti kaniambia anatoka. Ameniambia anaenda kukaa huko, sidhani kama inaweza ikapungua wiki. Ila hajasema anarudi lini. Ila kwa makadirio yangu ambayo nimemuona nayo mimi, wiki inafika.
We.
Fanye kama unaniona.
Yaani nafanya
Kama nilikuwa nahangaika na yeye yupo. Hebu fikiria tunabaki hawa Hey, picha linaanza.
wawili. Haya.
Bwana namiliki nampikia mie.
We. Hem, tuende kwenye point sasa.
Point iko hivi.